Ya Zanzibar imesema daima inaunga mkono jitihada za wadau wa maendeleo nchini na kwamba inathamini michango na huduma anazozitoa kwa serikali na wananchi kwa ujumla. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo Ikulu Zanzibar alipozungumza na wajumbe wa bodi na watendaji kutoka benki ya CRDB waliofika kumkabidhi mfano wa kadi ya benki ya Albaraka ya CRDB.
Hii ni shughuli ya kutoa kadi ya kwanza kabisa. Mimi kwangu naona hii ni heshima kubwa. Kwa hivyo nakushukuruni sana kwa kuja na wazo hili la kwamba kadi ya kwanza ikabidhiwe kwangu, na mimi ninashukuru sana. Na nitajitahidi basi angalau na mimi niongeze kidogo amana pale. Maana isije ikawa kadi ya kwanza lakini ina kidogo sana. Ni muhimu tuzitumie vizuri huduma zenu. Na kwa kweli napata taarifa kwamba watu wanaridhika sana na huduma nzuri wanazopata kutoka kwenu. Kwa hiyo hatuna shaka kwamba na sisi tutakuwa tayari kuweka amana zetu ili tupate huduma kutoka katika benki yenu.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi aliueleza uongozi wa benki hiyo kwamba serikali inaunga mkono jitihada na huduma wanazozitoa benki hiyo kwa Zanzibar pamoja na kuwapongeza kwa mafanikio makubwa walioyapata ndani ya kipindi kifupi tokea kuanzisha huduma za Albaraka kwa visiwa vya Unguja na Pemba.
Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati kwa mafanikio makubwa ambayo mmeyapata kama tulivyoyasikia katika kipindi kifupi sana. Hizo namba zilizotolewa zinaonyesha mafanikio makubwa sana, na kwa maana hiyo tuna wajibu wa kukupongezeni na kuwaunga mkono ili muweze kuendelea kupata mafanikio makubwa kama haya. Na bila shaka tulikuwa tunatambua tokea mwanzo kwamba aina hii ya huduma za benki kwa hapa Zanzibar itafanikiwa, lakini hatukujua kama itafanikiwa kwa kiwango hiki. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kupata amana kama tulivyozisikia ni kubwa, ni nyingi, na kutoa mikopo vile vile. Na tungependa kama ilivyosemwa hapa ushirikiano huu uimarike zaidi. Sasa hivi mnafanya na sekta binafsi, ningependa tufike tufanye biashara na serikali vile vile katika maeneo mbalimbali kama ambavyo tutajadiliana.
Mwenyekiti wa huduma za benki za Kiislamu za Albaraka za CRDB, Abdul Van Mohamed amesema benki hiyo ipo tayari kusaidiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha wanatoa huduma zozote zinazohitajika kwa wananchi.
CRDB Bank kwa maana ya bodi na Sharia Advisory Board tupo tayari muda wote kwa ajili ya kusaidiana na wenzetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha tunaweza kutoa mahitaji yoyote yanayohitajika, huduma zozote zinazohitajika kwa wananchi, kwa serikali na wengineo, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunakuwa na Sharia Compliance Service kwa hapa Zanzibar.
Rashid Rashi, mkuu wa kitengo cha Albaraka benki ya CRDB, amesema kwa Zanzibar imekuwa na mchango mkubwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wake kwa kuwapa huduma nyingi ikiwemo mikopo ya uchumi wa buluu.
CRDB Albaraka imekuwa na mchango mkubwa sana katika serikali na wananchi wa Zanzibar, kwani mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, tumeweza kutoa huduma nyingi zikiwemo mikopo ya uchumi wa buluu Zanzibar, zaidi ya bilioni 18 imetolewa kwa kupitia dirisha letu hili la Albaraka Benki. Masoko Zanzibar zaidi ya bilioni 10 zimetolewa kwa kupitia dirisha letu hili la Albaraka Benki. Mikopo ya wafanyabiashara na waajiriwa Zanzibar inayofuata sheria zaidi ya bilioni 10. Amana za wateja zaidi ya bilioni 28 Zanzibar peke yake.
Aidha, akizungumzia mfano wa kadi za Albaraka benki, Rashid Rashi amesema muonekano wake zinaendana na matakwa na matarajio ya wateja wao kwa kujua pesa zao zipo mikono salama.
Tumekuja na ATM kadi hii Mahususi yenye maudhui na muonekano unaoendana sambamba na matarajio ya wateja wetu. Kadi hii kwa muonekano wake italeta tija na kuhamasisha wateja wa Albaraka, kwani kila mteja atakapokuwa anaitumia kadi hii basi inamkumbusha na kumpa faraja kubwa kwa kujua kwamba pesa zake ziko mahala salama na zina uangalizi maalum unaoendana na imani na maadili ya mteja wetu.
Kwa upande wa Tanzania, alieleza kadi hizo zina uwezo wa kutumika kwenye ATM zisizopungua 600, mawakala zaidi ya 28,000 na matawi kwa Tanzania nzima zaidi ya 240. Kwa upande wa Zanzibar amesema kuwa matawi 4, wakala zaidi ya 240 na ATM 19 kwa Unguja na Pemba ambako huduma za Albaraka Benki zinapatikana. Aidha, kwa tawi la Wete Pemba, mkuu huyo alieleza tokea lilipofunguliwa mwaka jana, kutokana na maelekezo ya Rais Dr. Mwinyi, benki hiyo tayari imefanikiwa kuwa na amana za wateja shilingi bilioni 3.3, mikopo zaidi ya bilioni 2.7 na wateja zaidi ya 2,200. Amesema amana zote zimewekwa upande wa sheria benki kama mahitaji ya wateja wao yalivyo, na kueleza kuwa imekuwa chachu kwa upande wa Pemba. Rais Dr. Mwinyi anakuwa mteja wa kwanza kwa Zanzibar kufungua hesabu ya benki ya Albaraka ya CRDB. Pia ni wa kwanza kupokea kadi ya ATM ili afurahie huduma hizo za benki hiyo. Mtazamaji wa KHD Online TV, ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, usiache kusubscribe YouTube channel yetu. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Uwesia Hamis Kombo, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.